Putin asema Russia itazipatia nafaka nchi sita za Kiafrika ndani ya muda wa miezi michache ijayo. Rais Vladimir Putin wa Russia amesema nchi yake inaweza kuchukua nafasi ya Ukraine ya usambazaji wa nafaka kwa bara la Afrika na kutangaza kuwa Moscow itatuma nafaka bila malipo kwa nchi sita za Kiafrika kwenye kipindi cha miezi michache ijayo. Kwa mujibu wa shirika la habari la Fars, Putin ametangaza katika ufunguzi wa mkutano mkuu wa pili wa Russia na Afrika unaofanyika mjini St. Petersburg kwamba katika muda wa miezi mitatu hadi minne ijayo nchi hiyo itasafirisha tani 25,000 hadi 20,000 za nafaka kuelekea Burkina Faso, Zimbabwe, Mali, Somalia, Jamhuri ya Afrika Kati na Eritrea. Rais wa Russia amesema pia kwamba Moscow na nchi za Afrika zitaongeza kiwango cha ushirikiano wao katika nyanja za kilimo, nishati, sayansi na elimu. Mkutano wa pili wa viongozi wa Russia na Afrika umefanyika kuanzia Alhamisi na kuendelea leo hii Ijumaa mjini St. Petersburg, huku kukitarajiwa kutiwa saini mikataba mingi ya makubaliano na hati za maelewano baina ya serikali na sekta za pande mbili za Russia, nchi za bara la Afrika pembeni ya mkutano huo. Mkutano wa kwanza kama huo ulifanyika mnamo mwaka 2019 katika mji wa Sochi nchini Russia, tukio lililotafsiriwa na baadhi ya wachambuzi kama mabadiliko makubwa katika mkakati wa kurejea Russia barani Afrika. Wakati hayo yakiendelea, ni kuambia maoni kuhusu umasikini wa Afrika yanaonyesha upotovu wa ulimwengu wote. Kwa kweli ni bara tajiri, Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye amesema. Anasema siwezi kamwe kuita Afrika maskini, huu ni udanganyifu wa kawaida. Kinyume chake ni bara tajiri sana. Ndayishimiye alidokeza kuwa tangu mwaka 2020 Burundi imeingia katika medani ya kimataifa na kikanda. Anasema jukumu la nchi hiyo barani Afrika limeongezeka na Umoja wa Afrika umeimarisha mifumo ya kikanda kutafuta suluhu za maendeleo. Hivi karibuni eneo la biashara huria la bara la Afrika lilianzishwa. Pia tunathamini jukumu la mashirika ya kanda ndogo katika kanda, aliongeza. Rais alibainisha kuwa mataifa ya Afrika yanapaswa pia kuchangia maendeleo ya wanadamu wote. Pia alisisitiza kuwa mashirika ya kikanda yataendelea kujiendeleza mradi tu nchi za Afrika zipo ndani yao. Kwa mfano, Jumuiya ya Afrika Mashariki iko mbioni kwa shirikisho la kisiasa, Ndayishimiye alibainisha. Kulingana na mkuu wa nchi, kuundwa kwa masoko ya pamoja na vyama vya forodha kutachangia umoja wa watu wa Afrika. Ushirikiano huu wa kibiashara unalenga kupanua soko la Afrika. Anasema, nina matumaini makubwa kwamba maono yetu yatatimia katika siku za usoni, alisema Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye. Wakati hayo yakiendelea kwingineko, nikwambie Rais wa Urusi Vladimir Putin anasema wanajeshi wa Urusi walionyesha mifano bora ya ushujaa mkubwa wakati wa kuzima shambulio la hivi karibuni la vikosi vya Ukraine kwenye eneo la Zaporizhzhia. Anasema, naweza kusema bila kutia chumvi kwamba askari na maafisa wetu walionyesha mifano bora ya ushujaa mkubwa. Adui alitumia idadi kubwa ya magari ya kivita, vitengo 50, ambapo vitengo 39 ikiwa ni pamoja na mizinga 26 na magari ya kivita 13 yaliharibiwa. Alisema kuwa asilimia 60 ya magari hayo yaliharibiwa na kikosi cha wanamaji cha 810 cha flight ya habari nyeusi na kikosi cha 71 cha kitengo cha 42 cha jeshi la 58 la wilaya ya kijeshi ya kusini na nyingine asilimia 40 na anga ya kivita. Vilevile rais huyo wa Urusi Vladimir Putin anasema wanajeshi wa Ukraine wamepata hasara kubwa katika shambulio la hivi majuzi. Anasema majeruhi wengi zaidi ya watu 200. Aliwaambia waandishi wa habari, cha kusikitisha hatukuepushwa na majeruhi, lakini tofauti ni kubwa kwa mara nyingi. Hasara zetu ni zaidi ya mara 10 chini ya adui, Putin alisema. Putin aliongeza kuwa jeshi la Ukraine limepata hasara katika vifaa vya kivita. Nikimnukuu, anasema ningependa kusisitiza kwamba kila kitu ambacho kimetokea katika saa 24 zilizopita ni mfano wazi wa ushujaa mkubwa wa askari na maafisa wetu, rais alisema. Tukiendelea kusalia hapo hapo katika uwanja wa kivita, licha kwamba mkutano wa Urusi na Russia unaendelea, lakini nikwambie jaribio la shambulio la ndege isiyo na rubani limezimwa mapema siku ya Ijumaa wakati UAV ilidunguliwa na vitengo vya Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Meya wa Moscow Sergei Sobyanin amesema. Anasema usiku wa kuamkia hii leo ndege isiyo na rubani ya adui ilijaribu kufanya shambulio na ikaangushwa na vikosi vya Wizara ya Ulinzi. Afisa huyo aliandika kwenye chaneli yake Telegram. Mnamo Julai 24, Sobyanin aliripoti kwamba ndege mbili zisizo na rubani zilishambulia majengo yasiyo na makazi huko Moscow. Mmoja alipigwa risasi karibu na Komsomolsky Avenue, 17 nyingine iligonga jengo kwenye barabara ya Likhachev. Tukisalia ndani ya uwanja huo huo wa kivita, utawala wa Marekani inaelezwa kwamba uko tayari kuanza kuwasilisha vifaru vya Abrams vilivyotengenezwa Marekani nchini Ukraine mwezi Septemba, gazeti la Politico limeripoti. Kulingana na vyanzo vya gazeti, mizinga kadhaa itatumwa Ujerumani kwa kisasa mnamo Agosti.
Anasema mpango ni kupeleka vifaru vichache vya Abrams nchini Ujerumani mwezi Agosti, ambako vitafanyiwa ukarabati wa mwisho. Mara baada ya mchakato huo kukamilika, kundi la kwanza la Abrams litasafirishwa hadi Ukraine mwezi unaofuata. Politico ilinukuu duru zisizojulikana zikisema Marekani inatuma modeli ya zamani ya M1A1 badala ya toleo la kisasa zaidi la A2 ambalo likichukua mwaka mmoja kufika Ukraine, gazeti hilo limesema. Nikinukuu linasema kundi la awali litahusisha mizinga 6 hadi 8, afisa wa tasnia ambaye hakutajwa jina alinukuliwa akisema. Kulingana na ripoti hiyo, magari hayo ya zamani yanapokonya teknolojia nyeti zaidi, ikiwa ni pamoja na katika baadhi ya matukio ya siri ya silaha za uranium kabla ya kutumwa Ukraine. Wanajeshi wa Ukraine huenda wakaanza kutumia vifaru hivyo baada ya kupata mafunzo ya wiki 10. Wanatarajiwa kukamilisha mafunzo hayo mwezi Agosti. Afisa huyo hata hivyo alikataa kujadili mahususi kuhusu ratiba hiyo. Kwingineko, kamanda wa kikosi cha wanajeshi wa Ukraine Tavria Alexandra Tarnavsky amekiri kwamba sifa za kitaaluma za vikosi vya Kirusi inazuia Kiev kupata mafanikio kwenye uwanja wa vita. Akizungumza kwenye mahojiano na BBC amefichua kwamba vikosi vya Urusi haviruhusu wanajeshi wa Ukraine kusonga mbele. Anasema simdharau adui, kamanda ambaye hapo awali alibaini kasi ndogo ya maendeleo alisema. Kawaida mamlaka ya Ukraine hujaribu kutaja sababu tofauti kuelezea ukosefu wa maendeleo. Kwa hivyo waziri wa ulinzi wa Ukraine Alexei Reznikov amekiri kwa CNN kwamba mashambulizi ya kupinga yapo nyuma ya ratiba, akielezea kwa uhaba wa mifumo ya risasi na ulinzi wa anga. Msemaji wa jeshi la wanahewa la Ukraine Yuri Ignat alibainisha ukuu wa jeshi la Urusi katika vita vya kielektroniki na kuitaja kuwa sababu moja inayofanya mashambulizi hayo kusitishwa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko nikwambie kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un amekutana na waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu pamoja na wajumbe kutoka China katika wakati nchi hiyo ikiadhimisha miaka 70 tangu kumalizika kwa vita vya Korea. Kim na Shoigu wamejadili masuala ya kijeshi na mazingira ya usalama wa kikanda. Hata hivyo, haikuwekwa wazi masuala ya kijeshi yaliyojadiliwa katika mkutano wa viongozi hao wawili. Shoigu ambaye ni mjumbe wa rais wa Urusi amekutana na kiongozi wa Korea Kaskazini na kumkabidhi Kim barua nzuri iliyotiwa saini na Rais Vladimir Putin. Urusi, mshirika wa kihistoria wa Korea Kaskazini, ni mojawapo ya mataifa machache ambayo Pyongyang imedumisha uhusiano wa urafiki. Korea Kaskazini ambayo imekuwa ikiongozwa na mwamba na familia ya Kim tangu miaka 1950 kwa kiasi kikubwa imetengwa kimataifa kwa sababu ya mpango wake wa silaha za nyuklia, lakini imeendeleza mawasiliano na nchi mbili wanachama wa kudumu wa Baraza la Usalama la Umoja Mataifa ambazo ni China na Urusi. Korea Kaskazini imekuwa ikiunga mkono Urusi katika vita vyake na Ukraine, ikisema nchi za magharibi zinazoongozwa na Marekani ndizo zilizoipelekea Urusi kuchukua hatua za kulinda maslahi yake ya kiusalama. Kabla safari hiyo, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema ziara ya siku 3 huko Pyongyang itaimarisha ushirikiano wa kijeshi kati ya Urusi na Korea Kaskazini na kwamba ni hatua muhimu za kuendeleza ushirikiano baina ya mataifa hayo mawili. Marekani inaishuku Korea Kaskazini kuiunga mkono Urusi kwa kuipatia silaha inazotumia katika uvamizi wake dhidi ya Ukraine. Kikundi cha mamluki cha Wagner ambacho kinashirikiana na vikosi vya Moscow pia inasemekana kilipewa vifaa na silaha na utawala wa Pyongyang. Hata hivyo, Korea Kaskazini imekuwa ikikanusha mara zote kutoa silaha na risasi kwa Urusi. Kim vile vile amekutana na ujumbe kutoka China, na ujumbe huo umeongozwa na mjumbe wa kamati kuu ya chama cha kikomunisti Korea Kaskazini. Kumbuka Alhamisi ya Julai 27 iliadhimisha miaka 70 ya makubaliano ya kusitisha mapigano ya mwaka 1953 ambayo yalimaliza uhasama kati ya Korea Kaskazini na Kusini na yanayoadhimishwa mjini Pyongyang kama siku ya ushindi. Mkataba huo wa kusitisha mapigano uliigawa Korea na kuwa mataifa mawili. Kulingana na makadirio, wa Korea wapatao milioni 2 hadi milioni 4 waliuawa katika vita hivyo vya mwaka 1950 hadi 53. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.